Ibrahim Ajib Migomba pia hatimaye amekwenda kwa na lambalamba Azam FC. Ukizungumzia Azam FC ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinazidi kuonesha ubora wake katika kuchukua wachezaji wazuri kama vile Ibrahim Ajib Migomba. Hatimaye pia ametoa pale kwa wanachamanzi hawa jijini Dar es Salaam mkataba mwaka mmoja. Ibrahim Ajib anakuwa mchezaji mwingine pia ambaye anapata sifa za kutumikia vilabu vyote vikubwa hapa nchini, ukizungumzia Young Africans, Simba ya Dar es Salaam mahali ambapo ametoka kabla ya kujiunga na Azam FC, na hatimaye pia leo Azam tena pia Ibrahimu Ajib Migomba. Ramani ya soka bado inazidi kutambua uwezo wake, lakini amepata mkataba wa mwaka mmoja peke yake. Namzungumzia bwana Amin Popat, huyu ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Azam FC, amemsainisha Ibrahimu Ajib Migomba mkataba huo pia. Itakuwaje? Kivuli chake kitaishi ndani yake ama kivuli chake pia kitakuwa kikionyesha pia safari nyingine mpya mara baada ya kuondoka kwa kiungo wao Azam alikuwa kiungo wao, namzungumzia Abubakar Salum Sure Boy, ambapo nafasi ambayo anacheza Ajib nafasi ile ile pia ambayo anakwenda kucheza Ibrahim Ajib Migomba. Itakuwaje bwana? Azam wana mchezo siku ya Jumamosi saa 1 usiku katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam, wanakipiga na Simba ya Dar es Salaam. Ajib ataanza au itakuwaje? Ni bonge moja la picha pia la kuona, picha fulani la kutisha sana. So la Bruce Lee ni vita nyingine pia katika bato pale katikati, eneo la kiungo mshambuliaji. Ibrahimu Ajib ataonyesha uwezo wake mkubwa, itakuwaje? Ni jambo la kusubiri pia na kuona namna ambavyo itakavyokuwa. Safari ya Ibrahimu Ajib Migomba katika viunga vya Azam imekuwa ni safari ambayo watu wengi hawakudhania kwamba, kwa sababu pia hatukusikia akihusishwa, kumbe ulikuwa ni mpango, sababu tayari amesitisha mkataba na wanasema kwamba amefikia makubaliano ya kusitisha mkataba kati yake na klabu hiyo ambayo alikuwa akitumikia, kwa maana ya kwamba Simba, baada ya kumtakia kila la kheri katika maisha yake hayo mengine mapya kabisa ya soka. Kila la kheri kwake pia. HTM TV tunampa nafasi kubwa Ibrahim Ajib, huenda akafanya mazuri, sababu lengo lake ni kucheza mpira na kujituma zaidi. Tuone kwamba itakuwaje ndani ya klabu ya soka ya Azam, ambapo pia hata yenyewe pia wachezaji kadhaa wameondoka, ikiwa pia Prince Dube na wanandinga wengine ambao wamekwenda kujiunga na klabu zao au kwenye timu zao za taifa katika michuano mikubwa kabisa ya AFCON ambayo inatarajiwa kuanza mapema kabisa mwaka 2022 kule nchini Cameroon. Ajib Migomba, ni hayo tu kwake.